Kubwa ambalo nataka kufahamu kutoka kwake ni mbinu zinazotumika kufaulisha mitihani. Hakuna mwanafunzi ambaye amekuja hapa kutoka Brothers Academy akatuambia sijui alienda pale amepata 4 na amepata 4 tena. Hakuna ambao hata kuna kipindi tuliwahi kupokea simu hapa kwa wale ambao walipita pale Brothers Academy wametueleza yale ambayo waliyapata na matokeo ambayo huyu amewapata. Hivi vituo ama hizi shule zinazotoa elimu huria kiukweli ziko nyingi. Na juzi wakati nakuja huku katika eneo langu la kazi nilikuwa nimekutana na tangazo moja, yani mtu anatembea na boda boda afu kispika kinaongea kwamba pre form 5 kuanzia tarehe 10 na ngapi tunamaliza tarehe 13 mwezi wa 5, ada yake ni kiasi fulani, tunapatikana maeneo fulani, lakini bila kusahau receipts, bila kusahau QT.
Mm.
Nikasema tumefika kwa kweli.
Ubunifu. Mm.
Sasa hizi shule ziko nyingi ambazo zinatoa huduma kama ambayo nyewe mnaitoa, lakini naamini njia pengine zinaweza zikawa tofauti. Brothers na hao wengine wanatumia njia tofauti. Sasa hebu nyinyi mmejipanga vipi ama mmejitosheleza vipi kuleta matokeo ambayo yalishindwa kupatikana miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita ama mwaka mmoja uliopita?
Mimi ni kushukuru kwa swali, lakini before swali ninaitwa ndugu Robert Rwezaura.
Naam.
Ni mwalimu na ni mkurugenzi wa shule ya Brothers Academy ambayo imeendelea kujipatia umaarufu hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kazi yetu kubwa ni kuhudumia vijana ambao hawa walifeli mitihani, waliofeli mitihani form 4, waliofeli mitihani form 6, lakini pia wale ambao hawajawahi kusoma sekondari kabisa, kwa maana walishia darasa la 7, lakini wanatamani misho yao wao na wao waitwe wasome. Waliokwama form 1, form 2, form 3 wote tunadili nao. Lakini pia sisi ni watu tunashughulika na kozi za lugha pia pamoja na kozi za teknohama kwa maana ya kompyuta na kadhalika, ukizingatia kwamba ulimwengu wa sasa hivi unadili sana na mambo ya kiteknolojia, mambo ya kuhifadhi nyaraka kwenye makaratasi ni kama yanapitwa na wakati. Nikija kwenye swali, nilitaka tu wasikilizaji wetu walau
Tuwajengee msingi huo
watuelewe kwamba tumejipangaje na hasa katika hili dimbwi la uwepo wa shule nyingi, na bahati mbaya sana ni kwamba kila shule utakayoiona na utakayoisikiliza watakwambia tunafanya vizuri na watakwambia tunafaulisha sana, na wengine watakwambia wao ni bora kuliko mwingine.
kabisa,
Sasa wakati mwingine tumewachanganya wasikilizaji, lakini pia tumewachanganya wadau, walaji wetu, hususan wanafunzi ambao wanakuwa wamefeli, wanatamani wapate mahali pa kufaulu, wanatamani wapate mahali pa kwenda kusoma tena ili wapate credit, lakini kila sauti inayokuja masikioni mwao ni kwamba tuna shule, ni kwamba tunafaulisha. Kwa hiyo wamechanganyikiwa na hawajui waanzie wapi waelekee wapi.
waende wapi? Naam.
Sasa tunachokifanya si Brothers Academy ambacho ningetaka kukiongea ili msikilizaji wetu kabla hajafanya maamuzi akizingatie ni kwamba pamoja na uwepo wa shule nyingi, lazima msomaji ajizatiti kutafuta shule iliyo sahihi. Anaijuaje? Lazima atafute ushuhuda wa huku nako kwenda, wapo watu waliowahi kwenda wa aina yangu.
Mm.
Ile ndio swali namba moja analopaswa kujiuliza kwamba okay, mimi nataka kurisiti mtihani ya form 4, nataka kurisiti mitihani ya form 6, nataka kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja.
Ndiyo.
Swali langu, hivi nako kwenda wapo watu wa aina yangu waliowahi kutangulia kwenda kusoma?
Na wamepata matokeo
Hilo swali namba moja. Namba mbili liwe kwamba okay, hao hao walioenda, je, walipata kile ambacho walikuwa wanakitafuta kwa maana ya credit, si ndio? Kama ndivyo, maanake kwamba maswali ya kwamba je kuna walimu yatakuwa yameshajibiwa.
Mm.
Maswali kwamba wale walimu ni wazuri yatakuwa yameshajibiwa.
sawa sawa.
Maswali ya kwamba hii shule ina uhalali wa cooperate kwa maana kupata usajili kwa mamlaka husika ya serikali yatakuwa yameshajibiwa. Tunachokifanya si Brothers Academy, namba moja, tunajua kwamba watu wanaokuja ni wanafunzi, wanahitaji kufaulu, hawahitaji hadithi nyingine, hawahitaji kuona majengo, hawahitaji kusikiliza mwalimu fulani. Wanachotaka kujua ni kwamba wanapofika kule lengo lao litatimia, kwa maana je, watafaulu? Sasa ili wafaulu, lazima tuwawekee walimu makini, walimu nguli, walimu ambao ni nondo, sio?
Mm.
Ambao wanaenda kukutana wanafunzi hao wenye stresi zao, wanafunzi ambao walimaliza shule miaka ya zamani, wanafunzi waliomaliza shule wakianza biashara mbalimbali za kina Irene na wengine wanaofanana naye au zaidi ya yeye, kwamba okay, mtu kamaliza shule kaingia mtaani, kashavurua kutafuta pesa, leo anaamua kurudi shule, anafauluje? Kwa lazima tuwe na walimu ambao Wanaenda kukutana na wanafunzi wa aina hiyo, wawe tayari kwa ajili ya kisaikolojia, wawe tayari kuandaa na dhana hii ya mitihani, lakini walimu wenye wito. Kwa hiyo tunachokifanya Brothers Academy, namba 1 ni walimu, namba 2 ni walimu, namba 3 ni walimu.
Nimeipenda hiyo.
Yes, kwamba tunadili na kwa sababu pale hawaendi kufanya ibada, hawaendi leba, hawaendi kulima.
Mm. Mm.
Wanachofanya pale ni kusoma. Wanasoma na nani?
Na walimu.
Mwalimu. Kwa hiyo lazima tuwe na walimu kipaumbele, tuwe na walimu kipaumbele, tuwe na walimu kipaumbele. Walimu aina gani? Walimu wanaojua wajibu, lakini wanaojua hawa watu wanahitaji nini, kwa sababu sisi kama shule na watoa elimu wenzetu huko sehemu mbalimbali, nikiri tu kwamba tumekuwa ni vyanzo vya kupelekea hawa watu wanaotafuta credit wakose credit. Kwa sababu gani? Watu wanaotafuta credit wengi wao hawatafuti, hawafanyi tafiti, hawajiridhishi kwamba ninaenda shule aina gani. Kwa wakiona bango sehemu wanaenda, wakiona majengo sehemu wanaenda, wakisikia matangazo mahala wanaenda. Sasa zoezi la kufanya research, utafiti, kujiridhisha limekuwa si kubwa sana kwa wasomaji. Kwa lazima natumia nafasi pia kuwaasa wenzangu, watoa huduma wenzangu wenye shule za aina yetu, tuwe waaminifu kwa kile tunachokitoa, lakini pia tuvae viatu vya hawa watu, kwa sababu wanakuja kwetu wakiwa ni wahitaji, wakiwa wamechekwa kwenye jamii zao, wakiwa hawajiamini, wakiwa wameambiwa akili zao sio nzuri, wengine wameambiwa ni vilaza, wengine wameambiwa hawana akili, hawana historia ya kufaulu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuwe ni sehemu ya walimu, madaktari, tuwe ni sehemu ya faraja kwao, ili mradi malengo yao yatimie. Ndicho Brothers Academy tunachokifanya na kimeendelea kutupa umaarufu mkubwa, lakini pia ni faraja kwa sababu tunachokifanya kimeleta matunda kwa hawa ambao tunahudumia wanafunzi wetu wanapokuja pale Brothers Academy.
Hapo kwenye matunda nadhani kuna mtu hapa anataka matunda, maana amenisisitiza tena, dada naomba usisahau namba.
Ah, tutaje.
Ehe, na mimi naomba nikupatie namba we ambaye unahitaji hii namba jamani, kama unataka kwenda pale kwa ajili ya kurudia mtihani wako hiyo na kidato cha 4 ama kidato cha 6, hujapata elimu ya sekondari, ulimaliza darasa la 7 miaka kadhaa huko nyuma na unataka kuendelea, unataka ile elimu ya QT, basi inapatikana pale Brothers Academy pre form 5, na kama umefeli pia kidato cha pili, tukwambie pale Brothers Academy ni sehemu sahihi kabisa. Bila kusahau kama unahitaji kozi ya Kiingereza pamoja na kompyuta, Brothers Academy pia ni sehemu sahihi. Basi namba za kuwasiliana nao ni 0717
0717 28 06 69,
28 06 69 au 0767 28 06 69.
0767 28 06 69.
Na leta swali lingine kwako mkurugenzi.
Naam.
Brothers Academy kiukweli mmekuwa maarufu sana na sisi hilo tumelishuhudia, tulishawahi kufanya utafiti wetu. Umezungumzia hapo kitu utafiti, na sisi tumewahi kufanya utafiti, tulienda katika maeneo tulijifanya tunataka kupeleka watoto tuone, je, kile anachokisema mkurugenzi na wale wanafunzi wanaokuja nao ni kweli. Tumefika pale kwetu kwamba jamani, yani dada, kama unataka kumpeleka mtoto wako mpeleke hapo Brothers Academy, yani wapo vizuri na wanafanya vizuri, yani matokeo yao ni mazuri.
Wanafaulisha sana pale. Ah, kuna watoto wengi pale wa Kitanzania.
Hebu tuambie, yani mnafanyaje fanyaje?
Naam.
Umesema kwamba mnaangalia walimu, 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 yani mara tatu walimu. Kingine kipi tofauti na walimu ambacho kinawapa nyinyi umaarufu wa kuleta matokeo mazuri kwa wale ambao wanafika pale Brothers Academy?
Nimesema walimu mara tatu nikimaanisha kwamba hao ndo nguzo yetu kubwa. Kwa sababu nikisema wanafunzi ni nguzo, wanafunzi waliofeli mitihani wako wengi sana Tanzania hii, na wengine wamekata tamaa na hawajui kwamba wanaweza kufufua matumaini yao tena. Kwa nini nasema walimu? Walimu ndio wanaotafsiri ndoto za hawa vijana. Mtoto anapokuja kusoma au mwanafunzi anasoma ili baadaye afanye mitihani. Sasa anapofanya mitihani, Kiswahili chake ni nini? Kwamba anafanya mitihani iliyotungwa na baraza la mitihani. Baraza la mitihani wanatunga mitihani kupitia mitaala iliyopo. Mitaala iliyopo pale, anayetafsiri mitaala ni mwalimu kwa mwanafunzi. Yaani naomba uelewe kwamba mwanafunzi anasoma ili afanye mitihani. Anapofanya mitihani, mitihani ile inatungwa na mamlaka inayohusika ambayo ni baraza la mitihani. Baraza la mitihani hawatungi from nowhere, hawatungi kutoka gizani au angani. Hawa baraza la mitihani wanatunga kupitia mitaala, syllabus. Sasa hii syllabus hii Ipo imetungwa kama muongozo. Nani anatafsiri? Nani anatafsiri kwa maana ya kufundisha kupitia ile mitaala? Ni mwalimu. Kwa mwalimu ni namba 1, mwalimu namba 2 na mwalimu namba 3. Ndicho cha msingi. Kwa nini nasema mwalimu? Mwingine anaweza sielewe kwamba kwani huyu mwalimu 1 2 3 yeye ndio kila kitu. Ndio kila kitu kwa maana ndio dereva, ndio kiongozi, ndiye anayesimama. Mwalimu huyo huyo ndiye atakayemwambia mwanafunzi wajibu wake. Unajua kuna mazingira matatu ambayo tumekuwa tukiongea kila tunapopata nafasi kwamba ili mwanafunzi afaulu anahitaji kukutana na mwalimu. Lakini mwanafunzi lazima pia ajue wajibu wake. Nadhani kuna maswali wauliza vijana hawa kwamba hivi ni walimu au ni nyinyi tu? Wamejibu kwamba walimu wana mchango, lakini haina maana kwamba wao hawana mchango. Kwa sababu anayeulizwa mtihani na anayejibu mtihani ni mwanafunzi.
Sawa sawa. Ni mwanafunzi.
Kwa mwalimu ana nafasi ya kumfundisha, lakini mwalimu ana nafasi ya kumwambia mwanafunzi wajibu wake kwamba wewe ili ufaulu nimekufundisha ndio, lakini fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hiyo kwa upande wa mwanafunzi. Lakini tulishaisema kwamba mazingira pia ya mwanafunzi yana mchango kwenye ufaulu wake. Mwalimu huyo huyo sasa ana nafasi ya kumwambia mwanafunzi kwamba wewe pamoja na kujua wajibu wako, lakini epuka hiki, epuka marafiki haya wa hawa, epuka vitendo vya namna hii, tembelea hii, zingatia haya, kwa maana mazingira yanayomzunguka. Kwa mwalimu ndiye anabeba nafasi zote zile mbili za ziada, ukijumlisha kwake zile zingine ana nafasi ya kuzielezea ili mwanafunzi aelewe wajibu wake. Nini tunachukua cha ziada?
Hapo hapo.
Kwamba pamoja na yote tunaambia mwalimu huyu mtu anataka kufaulu. Kwa wale mambo ya dini, kuna mahali inasemekana Yesu alikuwa anauliza watu unataka tufanyie nini? Wanasema anataka kupona.
Sawa sawa.
Sisi tunasema mwalimu huyu mtu hataki kingine, hataki habari zingine hapa. Haja kuombewa huyu. Anataka credit. Huyu anataka credit. Tunataka apate credit. Simple.
Sasa kwa kumalizia naomba umjibu huyu.
Naam.
Huyu anaitwa Isa kutoka Moshi. Anasema yeye anakumbuka wakati anasoma sekondari kuna baadhi ya walimu walikuwa wanawachukia wanafunzi au mwanafunzi bila sababu za msingi, tena haswa kidato cha 3 na 4, na ndio sehemu ya mtu kuwekwa sawa kiakili, na huwa hata muda kufundishwa inakuwa ni kama vitani. Mwanafunzi unakuwa huna amani ya kusikiliza na kuelewa pia. Sasa akauliza, sasa brothers wanawezaje kuiseti mind ya mtoto anayetaka kuja kusoma hapo ikae sawa na kufanya tena vizuri katika masomo yake? Kwa dakika moja tunamaliza nao.
Asante sana. Kwanza huyo mwalimu anayegombana mwanafunzi wa level ya form 3 na form 4 ni utovu tu wa nidhamu ya upande wa mwalimu. Kwa sababu sisi watu wa form 3 na form 4 bado ni wadogo, sisi tunapambana na watu zaidi hao. Tunapambana na watu waliofeli mitihani ambao wakati wanafeli huwezi kujua walifeli kwa sababu gani. Huenda huko walikuwa wanavuta bangi huko. Huenda huko walikuwa hawajielewi. Wakati huenda ni madada walikuwa wanajichanganya huko. Wengine walishindwa kwa sababu walikuwa na ujauzito wakafukuzwa shule, si ndio? Lakini wengine hao hao unakuta ni hao ambao mienendo yao haikuwa sawa huko kwa form 1, form 2, form 3, form 4. Tunafanyaje? Tunachokifanya kwa kumjibu sasa ni kwamba mwalimu unapaswa sisi Brothers Academy, sisi walimu wetu ni zaidi ya walimu, ni wazazi. Sasa mzazi huwezi kumuelimisha mwanao kwa lazima uwe na akili kuliko mtoto wako huyo.
Yeye.
Mwalimu ni kiongozi, ni manager, ni administrator. Tunaambiwa a manager should possess an ability beyond your, unapaswa kumiliki uwezo kuliko unayemuongoza, sio? Kwa hiyo mwalimu lazima uwe na IQ na uwezo mkubwa kuliko unayemfundisha. Akija hivi lazima ujue unaendaje. Actually huyu anataka credit. Kwa vyovyote huwezi kujua kwa nini alikosa credit. Yawezekani pamoja na nidhamu zake mbaya. Yawezekani na uelewa wake wa kawaida. Sasa ukipambana naye utampaje credit? Kwa lazima ujue namna kudili na watu hawa. Sisi Brothers Academy, yeyote anayekuja ameshindikana, hata mbovu kiasi gani, labda awe kichaa, anahitaji labda matibabu ya madaktari, lakini kwa mtu wa kawaida ambaye sio mgonjwa wa akili, hata wewe wa aina gani, tunaishi naye, tunamudu naye na anafanya mitihani na anapata credit na wanakuwa ni washikaji wa ungwana kweli kweli kuliko kawaida.
Ya akili.
Kwa hiyo nimtie moyo kwamba Brothers Academy sisi inawezekana, na ndio kazi tunayoifanya, na ndio maana utasikia habari za Brothers Academy zikienea kila kona kwamba nenda pale pata credit.
Bwana Isa.
Simple. Actually tulipasa tujiite Mr. Macredit.
Oh.
Sasa kwa kumalizia kabisa, msikilizaji, si tukuambie tu kwamba Brothers Academy wanapatikana Dar es Salaam, Katikati ya kilima cha magereza, na vile vile wana tawi lao ambalo liko Mbagala Kichemchem, mkabala na kituo cha kulelea watoto yatima cha Jeshi la Wokovu. Na kama unahitaji pia Bwana Isa kutoka pale Moshi, kama ambavyo amemalizia mkurugenzi kwamba wao ni ma Mr Credit, nenda pale kajizolee credit zako uone vile namna ambavyo wanakwenda na wewe, wanakushughulikia hata kama huko ulishindikana kwa namna gani. Wapigie kupitia namba 0717 28 06 69 au 0767 28 06 69.
0717 28 06 69 0767 28 06 69.
Brothers Academy kwa mtoto wako.
Karakana ya elimu kwa mtoto wako.